Zungumzia ardhi, roho inayokaa ndani ya nini? Ya ardhi, kwamba ukiingia baba hutaenda na tabia yako, kuna kwenda kujifunza. Walikuwa watambiki, sasa ili ufanikiwe pale kwako lazima uchinje mbuzi ili uvuke kwa wale watu ni waganga, lakini hiyo ardhi ndio inayodai, sio wao. Wenye viti wa ukoo, wenye viti wa mtaa, wenye viti wa hiyo familia wana mikakati. Kila mwali anayeingia lazima awe moja, mbili, tatu. Yaani unashangaa mpaka magonjwa unapewa. Haleluya! Ananiambia ukiingia usidanga. Ni watu wasiotunza ndoa zao, ni watu ambao wanakula mapato ya aibu. Usijifunze. Ni watu ambao kwenye maisha yao hawajui kusema Bwana Yesu. Usikae hivyo. Njoo. Soma hapo uliposema mama.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Kwako.
Utabarikiwa uingiapo,
Okay, tulia. Sasa soma na wewe wasome.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa.
Kwa sababu
utabarikiwa uingiapo.
basi au utalaaniwa uingiapo. Soma. Barikiwa. Sema roho zinazotutesa kwenye ardhi
Roho zinazotutesa kwenye ardhi hawakutuambia ukweli.
hawakutuambia ukweli. Hawakutuambia ukweli kwamba mama yako babu yako hichi kiwanja alinunua. Hawakusema. Ila tulizaliwa tukaanza kukatiwa mashamba. Mwenye kudhuru mnazidi. Angalia huyo mtu eti. Mwangalie, unamwelewa mchungaji anachofundisha, mwambie. Sema tena baba, waambie hajaelewa. Waambie hizo ardhi tulizo nazo
Hizo ardhi tulizo nazo zina makaburi, zina mipaka, zina vyakula na wanadai sadaka zao.
zina makaburi, zina mipaka, zina vyakula na wanadai sadaka zao. Takwenya. Sawa. Watakatifu hoye. Waombaji hoye. Kuna shida. Kuna ndio maana nyumba fulani ikipata mtu aliyeokoka mama, utateseka. Sawa mama? Utalia, utaomboleza. Vita haviko kwako, vita iko pale unapotokea, pale unapoanzia safari hivi. Huyu mama wakati tunasema mume wako alitakiwa mchina, akasema kweli baba. Yaani, eti tutasema Mungu akosei. Mendefsi. Mungu akosei. Ila sisi wahusika ndio tunapita kwenye misuko. Kuna ardhi mama. Keti, keti baba. Keti. Kuna ardhi ukiingia na magonjwa yanaanzia pale. Kabla hujajenga nyumba ulikuwa ni mtu unayepata laki, milioni, 500,000, hivyo. Ukishaijenga hiyo nyumba, ukicheza utalala njaa. Mama, weka mizigo chini, mbona ni mingi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anyoshe mkono hivi. Sema kila laana. Paza sauti. Inayopiga nyumbani kwetu
Inayopiga nyumbani kwetu
kwa sababu ya malango
kwa sababu ya malango pale Bwana Yesu.
pale Bwana Yesu.
Nithibitishie. Usije ukasema ninafuta hizo roho. No, Biblia inasema, Isaya anasema kaulize mapito ya za. Wewe yamkini aliyekuwa anatawala pale alikuwa ni mpagani. Wewe umekuja na dini. Lazima ukubali kukomboa ardhi ya watakatifu ili mtakatifu akae hapo. Usiende kwa sababu ni mwombaji navunja, kumbe unajivunja wewe. Halo? Na kutoa kwenye roho ya kijinga na kuleta kwenye roho ya watu wanaenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme mume wangu abadilishwe tu
Mume wangu abadilishwe tu ili aijue hiyo ardhi.
ili aijue hiyo ardhi. Kuna ardhi ya miaka michache, ardhi ya miaka, hakuna atakayekaa pale mwenye miaka 100. Ila Isaya anasema mtoto wangu atakufa na miaka 100. Msikia Neema anasemaje? Ndio. Mara hiyo ardhi haitaki watu wanaotimiza siku zao. Haitaki watu wanaotimiza kanuni yao. Haitaki watu wanaopigana ili waonekane. Mimi nasema hakuna atakayekufa na siku chache. Unashangaa hawa, nenda kamuuliza Suleiman, usiniangalie mimi vibaya. Kamuuliza Suleiman. Suleiman ni tajiri, na alivyo tajiri, Biblia inasema ya kwamba ni mtu mdogo. Yaani miaka Suleiman ni miaka 58. Lakini ile ardhi anayokaa Suleiman ni ya wanawake tu. Kaenda kanunua mwanaume, kumbe ya kike ile. Anatoa mke huyu, analeta huyu. Toa huyu, leta huyu. Toa huyu, leta huyu. Mpaka na vitoto vyake vinatolewa. Analetwa Daudi. Daudi na yeye alitamani mpaka wake za wazazi wao. Ishu sio Daudi, ishu sio Suleimani. Suleimani alitawala mpaka visipotawalika. Akachukua. Maana ametawala mpaka mashamba makaburi. Ametawala mpaka majiko ya wanaotambika, anawataja kwa majina yao, anatamani jina lake lienee mpaka sehemu isiyofaa. Ametengeneza mpaka kumbi za uharibifu. Nakupa miaka mingi katika jina la Yesu. Mguse jirani yako, mwambie Suleimani unayemjua hana miaka 120. Hakufikisha ile miaka. Starehe zilimaliza, utajiri ulimaliza. Nini? Kwenye mji alikotoka haitakiwagi mtu tajiri mkubwa, watamaliza haraka. Usa kelele. Sema nampa mtoto wangu miaka,
Nampa mtoto wangu miaka
hata kuwepo siku chache. Hebu simama dada. Hebu sema hivyo.
Nampa mtoto wangu miaka hata kuwepo wa siku chache, kwa sababu ardhi tunayonunua hatujui wanakaaga miaka mingapi.
Kwa sababu ardhi tunaonunua hatujui wanakaa miaka mingapi. Hatujui. Na nyinyi mlionunua ardhi muongee. Aliyenunua aseme. Kila mtu aseme roho iliyoko ndani ya hiyo ardhi hainipigi kwa jina la Yesu. Haitaleta magonjwa. Nenda kapande mbegu hilo neno pale, ni neno kubwa sana hilo. Nyanyuka basi haraka, fanya haraka. Panda hizo mbegu katika jina la Yesu. Tamkia hiyo mbegu kwamba hatakuwepo mtoto wa siku mbili, hatakuwepo mtoto wa siku chache, wala kuharibu mimba hazitaharibika. Na ponya kizazi changu chote kupitia mbegu. Tena hiyo sio ya kwenda kutaja kwa sauti, yaani hiyo ni ya kupandikiza kabisa. Tumekuwa na watoto wanakufa wanaacha wazazi wao. Tumekuwa na vizazi vinavyokufa vinaacha boma zao. Tumekuwa na watoto wanaotuzika badala sisi tuwazike watoto wetu. Haya, wanatosha, msinyanyuke tena, wanatosha hao. Wanatosha. Wanatosha, unaweza kuketi. Keti. Nikisema hivyo unatakiwa unyanyuke haraka. Usinyanyuke wakati wenzako wanamaliza. Inatosha. Kaa chini. Kimbieni basi nimalize. Kimbia. Haya, ila kusoma. Wewe sema tena. Hata kwa mtoto wangu
Hata kuwepo mtoto wangu wa siku chache katikati ya ardhi nitakayoishi.
wa siku chache katikati ya ardhi nitakayoishi. Amen.
Amen.
Hebu ongea naye kama unataka.
Hata Kuwepo mtoto wangu wa siku chache katika ardhi nitakayoimiliki.
Rudia tena nisikie.
Hata kuwepo mtoto wangu
Wa siku chache katika
wa siku chache